Ni msimu mwingine wa mwaka 2025 2026 wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika CAF Champions League. Mchezo wa kwanza kabisa wakilishi kutoka Tanzania, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa wako nchini Afrika ya Kusini, wako nchini Angola kuhakikisha kwamba watacheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Wiliete Club ambayo hii inashiriki kule ligi kuu ya nchini Angola. Ambapo moja kwa moja Yanga atakwenda katika mchezo huo ikiwa ni kampeni ya kwanza kabisa. Baada ya hapo watacheza mchezo unaofuata katika uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa ni mchezo wa marejeano au mchezo wa marudiano katika raundi ya pili. Baada ya hapo moja kwa moja klabu ya soka Yanga kama watafanikiwa kupata matokeo ya ushindi, basi kumbuka moja kwa moja atakwenda katika hatua inayofuata kisha hatua ya makundi. Ratiba ya klabu ya soka Yanga kwa mwezi huu wa 9 ilikuwa very tight kidogo, kwa sababu moja kwa moja klabu ya soka Yanga walianza na kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Simba katika mchezo ule wa ngao ya hisani, lakini kabla ya hapo katika kilele cha wiki ya wananchi ambapo moja kwa moja cheza dhidi ya Bandari. Sasa leo hii ni mchezo mwingine tutakwenda kushuhudia dakika 90 za jasho na damu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hautapitwa na matokeo yote ya mchezo. Kumbukwe klabu ya soka Yanga inatakiwa kucheza michezo takriban minne mpaka hivi sasa, maana watakaporejea tu itabidi wacheze na Mbeya City katika uwanja wa Sokoine, lakini baada ya hapo watacheza mchezo huo pia wa marudiano kwa hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo pia watacheza dhidi ya klabu ya soka nadhani ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa mwisho kabisa siku ya tarehe 30 mwezi huu wa 9. Kisha baada ya hapo watasubiri break fupi ya FIFA International ambapo timu ya taifa itacheza mchezo wake kufuzu kombe la dunia. Baada ya hapo tukutane mwezi wa 10 kwa ajili ya michezo mwendelezo wa michezo hii ya kufuzu kombe la dunia. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hautapitwa na matokeo yote na matokeo ambayo yataendelea katika dakika zote 90, dakika za jasho na damu. Kumbuka Yanga wamesajili wachezaji wenye high performance kweli kweli msimu huu. Napotaja wachezaji kama vile Celestin Ecua Washawasha, ndipo bila kusahau Mohamed Doumbia AI midfielder, huyo anamuita AI midfielder, amekuwa na kiwango bora kweli kweli, hususan alipoingia katika mchezo dhidi ya Simba kuweza kubadilisha mchezo na kusaidia klabu ya soka Yanga kupata bao. Lakini pia bila kusahau wengine wa kupata nafasi kina Musa Balakonte, lakini pia bila kusahau mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa ni Lassine Kouma, Andy Boyeli pamoja na wachezaji wengi kweli kweli ambao tunaamini watakwenda kuipa klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa matokeo ya ushindi siku hii ya leo. Kumbuka Yanga leo hii wanaanzia ugenini, na katika michezo hii ya kwanza Yanga wamekuwa na rekodi ya kufunga mabao mengi mengi kweli kweli, mabao 5 katika misimu kadhaa imekuwa ni kawaida. Ndio misimu ambapo klabu kama haijakaa vizuri basi ni kipindi ambacho kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi, kuhakikisha kwamba baada ya hapo michezo inayofuata, kwa sababu watakwenda katika hatua ya makundi, huwezi jua unapangiwa nani. Kumbuka Yanga ni wawakilishi pekee pamoja na klabu ya soka Simba katika mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini katika upande wa kombe la shirikisho Tanzania inawakilishwa na klabu ya soka ya Azam FC, lakini pia bila kusahau na klabu ya soka ya Singida Black Stars. Ni Yanga dhidi ya Wiliete kutoka nchini kule Angola anakocheza kwa hivi sasa Skudu Mahlanti Manoka Makudubela katika dakika zote 90 za jasho la damu. Na Yanga atakwenda kupata matokeo ya ushindi, si tuko hapo kuonyesha kwamba utapitwa na matokeo yote na matokeo yote yatakayoendelea katika mtanange huu wa siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, like na kushare pamoja na kucomment. Asante.
Na.